Kupitia channel ya Mwenge SDA Church, na kwa siku ya leo uko na mimi kwa jina naitwa Dr. Berezy Makaranga, na somo la leo litazungumza juu ya jinsi ya kujikinga na kudhibiti magonjwa yasiyo kuambukiza. Magonjwa yasiyo kuambukiza ni mojawapo ya vyanzo vikubwa vya vifo duniani na hata kwetu hapa Tanzania. Na watu wenye umri kuanzia miaka 25 na kuendelea ndio wapo katika hatari ya kuweza kuyapata haya magonjwa yasiyo kuambukiza. Magonjwa hayo ni kama ifuatayo: kuna shinikizo la juu la damu, kuna magonjwa kama ya moyo, kuna magonjwa ya saratani pamoja na magonjwa ya mfumo wa hewa na pia magonjwa ya kisukari. Asilimia kubwa ya haya magonjwa yanatokana na visababishi au viashiria ambavyo vinaweza kubadilika, na viashiria hivi ni kama vifuatavyo. Kwanza kabisa ni ulaji usiofaa. Tunapoongelea habari ya ulaji usiofaa, tutakuja kuona ni ulaji upi ambao usiofaa. Kiashiria kingine ambacho kinaweza kusababisha mtu kupata haya magonjwa yasiyo kuambukiza ni pia kutokuzingatia kufanya mazoezi. Kiashiria kingine au kisababishi kingine ni unywaji wa pombe. Kiashiria kingine ni uvutaji wa sigara. Hivyo ni viashiria vikuu vinavyoweza kuleta magonjwa haya yasiyo ya kuambukiza. Lakini pia kuna vile viashiria ambavyo haviwezi kubadilishwa, vyenyewe vinatokana na umri wa mtu. Kama nilivyotangulia kusema, ukishaanza kufika miaka 25 kuendelea, tayari umeingia katika uwezekano wa kupata magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Na kitu kingine ambacho kinaweza kuwa ni kiashiria au sababu ya kufanya upate magonjwa yasiyo kuambukiza ni jinsi yako au historia katika familia yako. Kama haya magonjwa yamekuwepo, basi kuna uwezekano pia. Lakini sehemu kubwa ya magonjwa yasiyo kuambukiza yanatokana na viashiria vile ambavyo nilivitaja mara ya kwanza, viashiria vinavyoweza kubadilika kwenye ulaji wa chakula, mazoezi ya mwili, kuepuka pombe, unywaji wa pombe, pamoja na kuepuka uvutaji wa sigara na mioshi itokanayo na sigara ambazo zinaunguzwa. Na kitu kingine ambacho ningependa tuongee zaidi katika masomo magonjwa haya yasiyo kuambukiza ni tunapoongelea ulaji usiofaa au ulaji unaofaa ni upi? Tuweze kujua ulaji unaofaa ni upi. Ulaji unaofaa ni ule ambao umezingatia uwepo wa vyakula vyote vinavyotakiwa katika mwili. Vyakula hivi vinatakiwa viwe katika mchanganyiko kwa kiasi kinachotakiwa kulingana na umri, kulingana na aina ya kazi mtu anayofanya. Na kwa haraka haraka naweza nikasema kwamba vyakula hivi ni pamoja na vyakula vya nafaka isiyokobolewa, vyakula vya mbegu au jamii ya kunde, kuna vyakula vya mafuta, mafuta jamii ya mimea. Na pia tunakumbushwa kwamba katika ulaji unaofaa tuepuke vyakula vyenye sukari nyingi, sukari ile ambayo imerahisishwa, kwa Kiingereza wanasema simple sugars. Na pia tunakumbushwa pia tuepuke baadhi ya mafuta yanayotokana na jamii ya wanyama. Haya mafuta huwa yana tabia ya kukaa mwilini na kwenda kujihifadhi katika mishipa ya damu, kuleta vyanzo hivi vya magonjwa yasiyo kuambukiza. Na kwa jinsi nyingine ya kuweza kujua ulaji unaofaa, tunatakiwa tuzingatie ulaji wa mboga mboga pamoja na matunda. Katika tafiti iliyofanyika katika nchi yetu ya Tanzania, ilionekana kwamba sehemu kubwa ya wanajamii hawazingatii ulaji wa mboga mboga na matunda. Mbali na kwamba kila msimu kunakuwa na upatikanaji wa mboga mboga na upatikanaji wa matunda. Na hii inatokana na pengine kutokuelewa umuhimu wa kuweza kutumia vyakula hivi mboga mboga na matunda. Hivyo basi leo tuweze kutambua ya kwamba ili kuweza kuepuka magonjwa yasiyo kuambukiza, mojawapo ya njia ni kuzingatia ulaji wa mboga mboga na matunda. Tunaweza tukasema kwamba tunakula vyakula mbalimbali vya nafaka, tumejitahidi kula ambavyo havijakobolewa, lakini katika ulaji wa vyakula vya matunda na mboga mboga tunatakiwa tuongeze, kwa sababu sehemu kubwa ya watu hawatumii mboga mboga na matunda. Na kwa takwimu zinazoonyesha ni karibu asilimia katika kila watu 100 Ilionekana watu 30 tu ndio walikuwa wakitumia mboga mboga na matunda, na hiyo ni angalau kwa siku moja. Lakini katika taratibu za kiafya na lishe tunatakiwa tule angalau milo 5 ya mboga mboga na matunda. Kwa hiyo tuone kabisa pale kila mmoja aweze kutafakari anafanyaje sehemu yake katika ulaji unaofaa kuepuka magonjwa yasiyo kuambukiza, kuzingatia ulaji wa mboga mboga na matunda. Tunao mboga za namna mbalimbali, kuanzia mboga zile za majani kama tuseme mchicha, kunde, matembele. Hizi mboga zina virutubisho na pia zina kinga ya kuepusha baadhi ya visababishi vya magonjwa yasiyo kuambukiza kama saratani, kuna kama hizi magonjwa ya moyo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuzingatie ulaji wa mboga na matunda. Katika somo la leo ninatamani sana kila mmoja atoke akiwa amedhamiria kwenda kuongeza ulaji wake wa mboga mboga na matunda. Pia tunapoendelea kujifunza somo la leo, aina nyingine ya pili ya kuweza kujikinga na magonjwa yasiyo ya kuambukiza ni kufanya mwili uwe active, kufanya mazoezi. Na katika jamii yetu hapa unaweza kubaliana na mimi kwamba watu wengi au tumekuwa tukifahamu kwamba yale mazoezi ni kama adhabu. Tukiwa mashuleni, tukiwa wadogo, unapokosea au hata unapokuwa nyumbani, pengine yule ambaye anakosea ndio anaambiwa labda akafanye kitu ambacho kitafanya mwili wake uwe active, afanye mazoezi, labda ataambiwa utaruka kichura, ataambiwa labda utakwenda, itabidi uende kama ni shuleni, anaambiwa uende ukadeki bweni ukafanye vitu kama hivyo. Kwa hiyo inajengeka kama kufanya mazoezi kama ni kitu cha adhabu. Lakini leo naomba tutambue ya kwamba kufanya mazoezi, kuweka mwili katika kufanya kazi ni njia nzuri ya kuweza kufanya mwili uweze kutumia kile chakula kilichopo mwilini kilichohifadhiwa, na hatimaye mwili uweze kuwa katika hali inayostahili, kupunguza uzito uliokithiri, kupunguza unene na kiriba tumbo. Sasa pia katika kufanya mazoezi tunatakiwa tujue kwamba kuna hatua za kufanya mazoezi. Kama sio mtu wa mazoezi wa mara kwa mara, unapaswa ujue kwamba kuna hatua za kufanya mazoezi. Huwezi ukatoka tu leo ukasema unaenda kufanya mazoezi ya mtu ambaye pengine amezoea kufanya mbio za marathon au mtu ambaye amezoea kufanya michezo kama ya mpira, yani mpira wa soka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo katika kuanza kufanya mazoezi inabidi kuanza na mazoezi yale ambayo ya kawaida. Mfano mzuri ni shughuli za pale nyumbani au kufanya mazoezi kutembea angalau kwa dakika 30, kutembea kwa mwendo ule wa haraka. Na njia nyingine ya kuanza, yani kuendeleza mazoezi kutoka katika kufanya mazoezi hayo ya kutembea na kufanya shughuli za labda za nyumbani, unaweza sasa ukatoka hapo ukasema pengine ukaongeza juhudi ya mwili kufanyisha mazoezi sasa kwa kucheza mpira, kukimbia, na unaendelea hivyo kwamba nikifanya hili zoezi halinipatii ile challenge au halinipi changamoto ya kwamba nitaona jasho linatoka. Na kwa jinsi unapoona jasho linatoka inamaanisha kwamba mwili unafanya kazi ambayo inaleta joto mwilini, na kwa njia hiyo mwili unaweza kupata ile manufaa ya kufanya haya mazoezi. Kwa hiyo katika kufanya mazoezi ni muhimu. Pia uangalie hali yako ya afya. Kuna baadhi ya mazoezi hayataki kufanywa na baadhi ya watu, na kwa jinsi hiyo ni vyema kama unajifahamu kuna baadhi ya magonjwa au una tatizo lolote la kiafya, kabla hujaanza kwenda kwenye ile mazoezi ambayo yatahitaji nguvu ya ziada au yatahitaji utumiaji wa sehemu ya mwili kama kwenye joints, ni kwenye viunga vya mwili, ni vyema kuweza kupata ushauri wa kitaalamu. Njia nyingine ya kuweza kuepuka au kujikinga na magonjwa yasiyo ya kuambukiza na jinsi ya kudhibiti magonjwa haya ni kuzingatia kuepuka unywaji wa pombe. Pombe sio chakula, lakini imekuwa ni sehemu ya wanajamii kuonyesha kwamba inawasaidia kupoteza mawazo na vitu kama hivyo, lakini pombe haisaidii zaidi sana, inaweza kuleta madhara. Na kwa jinsi hiyo basi, ninapenda mpendwa mtazamaji utambue ya kwamba ni vyema kutambua pombe hudhuru mwili Na kwa jinsi moja au nyingine inaweza kusababisha vifo, inaweza kusababisha ajali na vitu kama hivyo. Badala ya kunywaji wa pombe, tujizoeshe kunywa vinywaji ambavyo vinaongeza manufaa katika mwili. Kinywaji kimoja ambacho ni cha muhimu sana na tunaweza tukaona kwamba ni pengine labda sio cha kwa haraka haraka mtu anaweza kaona sio cha msingi, ni unywaji wa maji safi na salama. Yenyewe ina nafasi katika mwili. Tutumie muda wa siku nzima kupanga unywaji wetu wa maji, angalau uwe na kunywa glasi 8 kwa siku. Hii itasaidia, na hiyo unywaji wa maji pia inategemea na mwili wako ulivyo, yani uzito wako na hali ya mwili wako. Kwa hiyo nayo inaweza ukapata ushauri wa kutokana na wewe mhusika, sababu inategemea na mtu na mtu. Pia kitu kingine ambacho kinaweza kutusaidia kuepuka magonjwa haya yasiyo kuambukiza ni kuepuka matumizi ya tumbaku. Tumbaku kwa aina zake, kuanzia sigara na vitu kama wale wanaovuta zile aina mbalimbali za sigara. Na kwa nini tunaambiwa tuepuke uvutaji wa sigara? Kutokana na ule moshi wa sigara, kuna kemikali mbalimbali huwa zinatolewa ambazo hazina manufaa kwenye mwili, na nyingi ya hizo kemikali zaidi kuanzia kemikali 400 huwa zinatoka kutoka kwenye ule moshi wa sigara. Na huu moshi wa sigara unamdhuru yule anayevuta ambaye ameishika kile kipisi cha sigara, na hata yule ambaye anauvuta tu ule moshi, kwa kitaalamu wanasema second hand smoking. Kwa hiyo ni muhimu kutambua ukiwa mazingira ya mtu anayevuta sigara, na wewe ni sawa na mtu anayevuta sigara. Kwa hiyo ni mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa somo hili, kama unaishi katika mazingira ambayo kuna watumiaji wa sigara, na kuomba uwe balozi wa kwenda kuwaambia ya kwamba uvutaji huo utawadhuru afya yao, inaweza kuletea magonjwa kama ya kansa, na pia inawadhuru wanajamii wanaowazunguka. Hii ikiwemo hata watoto wadogo, wamama wajawazito. Anapovuta hata kama ni moshi wa mtu ambaye anavuta sigara, inaweza ikamletea madhara mtoto aliyeko tumboni, ikamletea madhara yeye mama mwenyewe mjamzito, mtoto akazaliwa pengine ana uzito usio ambao ni mdogo kutokana na umri wake, au akazaliwa na baadhi ya viungo havijakamilika. Kwa hiyo ni muhimu kuepuka. Na ukiangalia pia mioshi hii inaweza kuleta hata saratani. Kwa hiyo kwa jinsi moja au nyingine, hizo ni aina kuu 4 ambazo zinatusaidia kuepuka magonjwa haya au kujikinga pamoja na kudhibiti. Pale kujikinga tunaongea kwa yule mtu ambaye hajawahi kuumwa kabisa ugonjwa wote katika huu ambao tumeutaja. Yaani hajawahi kuumwa shinikizo la juu la damu, hajawahi kuumwa kisukari, hajawahi kuumwa magonjwa ya moyo, wala hajawahi kuumwa magonjwa ya mfumo wa hewa. Hapo ndio tunasema kujikinga, kwamba ukiweza kuzingatia ulaji bora, ukiweza kuzingatia ufanyaji wa mazoezi, ukiweza kuzingatia kutokunywa pombe na ukiweza kuzingatia kutovuta sigara au tumbaku kwa ujumla wake, unakuwa umejiweka katika mazingira ya kujikinga. Kudhibiti ni pale ambapo pengine umeshaanza kupata zile dalili au umeshakuwa mmojawapo wa wagonjwa hawa wa magonjwa yasiyo kuambukiza. Basi ili kuepuka yale madhara yanayotokana na uwepo wa haya magonjwa katika miili yetu, basi bado tunashauriwa kuzingatia hizi kanuni kuu za afya. Na vile vile labda mtu anaweza kusema kwamba sasa kama ni magonjwa haya yasiyo ya kuambukiza, mimi nifanyaje ili, pengine umeanza kuwaza kwamba pengine mimi sijaumwa au sina dalili hizo, au nimeanza kuhisi dalili fulani. Cha kwanza unaweza ukaenda kuenda kwenye kituo cha afya kilicho karibu nawe, uweze kujielezea kwamba umehisi baada ya kupata taarifa hii au maelezo haya, umehisi kwamba ninawezekana nikawa pengine nina mojawapo haya magonjwa. Kwa hiyo ukienda pale utaweza kufanyiwa upembuzi au screening ambayo mtaalamu wa afya atakusaidia kujua cha kufanya. Kingine, kwa yule ambaye hajahisi kitu chochote katika hayo, lakini ameona kwamba ni vizuri aweze kuzingatia kuepuka haya magonjwa yasiyo ya kuambukiza, bado nakupa wito leo wa kuanza kubadilisha mtindo wako bora, uwe bora wa maisha. Huu mtindo bora wa maisha ndio ule wa kuzingatia yale mambo makuu manne tuliyokubaliana, na waweza kuanza kufanya mazoezi siku ya leo kwa dakika 30, na hayahitaji uende mbali sana. Unaweza ukayafanya tukiwa hapo nyumbani. Unaweza ukaruka kamba, unaweza ukafanya usafi kwa wakina mama, ukafanya kazi ya kudeki nyumbani, Yaani kuna kukimbia, ukakimbia mwendo ambao ni wapo karibu katika kuzunguka nyumba yako na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kudhamiria, na ukishadhamiria, kingine cha msingi katika kufanya mazoezi ni kuweza kujiwekea malengo. Ukijiwekea malengo kwamba lazima kila siku saa fulani, kama ni asubuhi umepanga kufanya mazoezi ya asubuhi, unaweka muda wako kwamba nikiamka baada ya kufanya taratibu pengine ya kuomba na kumshukuru Mungu kuanza siku yako, basi uingie katika mazoezi. Na vizuri zaidi ukawashirikisha marafiki zako ili muweze kuwa pamoja. Mara nyingi mazoezi huwa pia yanakuwa yana hamasa pale mnapokuwa katika timu au group ya watu ambao mnakumbushana huu muda umefika wa kufanya mazoezi. Kitu kingine ambacho unaweza kukifanya, zingatia kanuni zile za ulaji, kwa sababu utakapodhamiria kufanya hivyo unakuwa umejiongezea maisha, kwa sababu kama nilivyotangulia kusema hivi, haya magonjwa sio ya kuambukiza, ni magonjwa ambayo yanasababisha vifo vya mapema, vifo ambavyo vinaweza vikakingwa, na tunaweza kujikinga kutokana na zile taratibu tulizojadiliana siku ya leo au tulizozungumza siku ya leo. Na kitu kingine ambacho mara nyingi tunasahau au tumekizoea ni matumizi ya chumvi. Naomba nirudie katika ile sehemu ya vyakula. Pale sehemu ya vyakula ambavyo vinatakiwa kuliwa, matumizi ya chumvi yanatakiwa ile chumvi ambayo imepikwa, lakini chumvi ambayo inaongeza ukiwa ndani, ukiwa wakati mezani, ile chumvi huwa haifai. Kwa hiyo naomba sana mpendwa mtazamaji, unapokuwa unadhamiria kuweza kuanza uzingatiaji wa lishe, uweze kuzingatia pia kupunguza ulaji wa sukari, wa chumvi nyingi katika chakula chako. Inawezekana kuishi mtindo bora wa maisha, inawezekana kuyaepuka magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Hata neno la Mungu katika kitabu cha Mithali 3 fungu la 5 na 6 linasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako, na mapito yako ya kuweza kuwa mtu ambaye anazingatia ulaji unaofaa, kujiepusha au kujikinga na kudhibiti magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Mungu akubariki sana, na ningeomba tuweze kuomba tunapokuwa tunamaliza somo letu la leo. Tuombe. Baba mwema, tunakushukuru kwa nafasi ya pekee uliotupatia jioni ya leo kuweza kujifunza somo hili la pekee la kuweza kuzingatia jinsi ya kuepuka, jinsi ya kudhibiti na jinsi ya kuweza kuishi mtindo bora wa maisha. Kwa nguvu zetu wenyewe Baba tunatambua hatuwezi, lakini Roho wako Mtakatifu tukimruhusu ataweza kutusaidia. Na zaidi sana tunakuomba mbaraka huu wa somo hili tuweze kuwapatia na wengine, tuweze kuweka katika vitendo, na zaidi tuweze kuishi maisha yanayokupendeza wewe, ili tuendelee kuishi kukutukuza, na siku unapokuja utukute tayari kulaki mawinguni. Ndilo ombi letu katika jina lako Yesu, naomba na kushukuru, amen.